So tukaenda tukapima, nikampigia mzee picha, akaiona, akaniuliza mbona kama kuna miti miti mingi sana. Nikamwambia hii miti sio permanent, hii miti tunaweza tukaitoa, si ndio mzee wa kanisa? Hata pale ulipo palikuwa na miti miti mingi sana. Kwa hiyo akaniambia mbona kama pana miti miti mingi sana. Nikamwambia hii miti tunaweza tukaitoa. Kwa hiyo baadaye nikatoa ile 90,000. Yule muuza kiwanja akaniangalia, akaniambia, are you serious? Uko serious unahitaji kiwanja? Nikamwambia ndio, niko serious. Niliondoa ile inayoitwa fear. Sikuconsider kwamba nimebeba nini nilicho nacho. Niliondoa fear, nikampa 90,000, alafu nikaondoka. Alafu tukaanza kulipia na tukaendelea kulipia. Na sasa tunakaa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kwa mfano ningeogopa ile 90,000 ambayo nimebeba, tusingekuwa tunakaa, bado ningekuwa ninakaa pale Mzinga. Bwana Yesu apewe sifa. So let's avoid fear. Usiogope hata kitu kidogo. Unataka kufanya biashara, don't fear. Whatever you have in your pocket, anza nayo. You have 10,000, anza kuuza karanga. You have what? Anza kuuza begi. You have what? Anza kuuza anything. Bwana Yesu apewe sifa. Don't avoid fear. Lakini pia we have kitu kingine kinachoitwa imagined fear. Ile ya kufikiria, ile ya kuwaza kwamba ninahitaji kufanya kitu fulani, kitakuwa possible, kitawezekana kweli? Unafikiria tu hiki kitu sidhani kama kinawezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Hiki kitu hakitawezekana kwa sababu ya hiki na hiki. Unaanza kujenga wewe mwenyewe, alafu unaanza kubomoa wewe mwenyewe. Unaanza kujenga wewe mwenyewe, then unaanza kubomoa wewe mwenyewe. Unaanza kusema kwamba nitanunua mitumba niuze, alafu unasema kwamba hii 20,000 haiwezekani. Imagined event. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia kuna kitu kingine kinachoitwa real environment. Real environment. Environment ile ambayo unayoishi. Ile environment ambayo unayoishi inakuruhusu, inakuletea woga, inakuletea fear ya maendeleo, inakuletea fear ya kusonga mbele, inakuletea fear ya kusonga mbele, ya kuenda kwenye kiwango kingine. Real environment. Unaona kwamba mimi hawa watu ninaoishi nao, hawa watu ninaoishi nao hawanitakii mema hawa. Hawa watu ninaoishi nao sidhani kama nikianzisha hiki kitu kama kitawezekana. Hawa watu ninaoishi nao, the real environment. Unaanza kujudge, unaanza kuhukumu kabla hujafanya hicho kitu. Bwana Yesu apewe sifa. We acha hivyo vitu, don't hivyo vitu viweke pembeni. Hivi vitu vya kufikiria hiki kitu hakitawezekana, hiki kitu cha kufikiria kwamba hawa watu ninaokaa nao wako hivi na hivi na hivi, avoid them, then songa mbele na Mungu atakusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini overcome, yani huu uoga utoe kwa imani, utoe kwa imani. Huu uoga ulionao utoe kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. And when ukiwa na Mungu, ukiwa na Baba wa mbinguni wetu, ukiwa na Mungu, you'll have faith. Bwana Yesu apewe sifa. In anything you'll have faith. Chochote kile ambacho unachokifanya, you must have faith. You must have faith. You must have faith. You must have faith. Bwana Yesu apewe sifa. Imani ndiyo kila kitu ambacho kinachoweza kutuwezesha kusonga mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Weka imani kwa kila kitu. Weka imani hata kazini kwako. Weka imani kwenye biashara yako. Weka imani kwa sababu baba yetu ambaye ni Abraham alikuwa na imani. Sasa hivi mimi nikiambiwa mtoe Alpha mchinje, itakuwa impossible.
Lakini just imagine Abraham akaenda akamtoa yule mtoto wake. Lakini tunaona mpaka leo tunamsoma Abraham. Tunawasoma watu wengi ambao walikuwa na imani kwa Mungu kwa sababu ya yale mambo ambayo tunayosoma. Wale watu ambao huwaoni hawakuwa na imani. Kwa mfano tunaona Sarah, tunaona Ann, tunaona Ruth, tunaona Esther. Hao ni watu ambao walikuwa na imani. Tunamuona Esther aliweza hata kuingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Kama ni wewe ungeweza kufanya kitu cha namna hiyo? Lakini aliomba. Bwana Yesu apewe sifa. Tunahitaji kuwa na imani. Lakini pia tunamuona Joshua ni mmoja ambaye alishinda uoga kupitia faith. Bwana Yesu apewe sifa. Tumesema kuhusu uoga. Mojawapo ilikuwa ni fear, lakini namba 2 ni ulimi. Namba 2 ni ulimi. Tongue. Namba 2 ni ulimi. How do you use your tongue? Unatumiaje ulimi wako? Bwana Yesu asifiwe. Catherine, unatumiaje ulimi wako? How do you use your tongue? Unautumia for talking positively au unatumia kwa kuongea vitu ambavyo havifai, negative? Biblia inasema kwamba mauti na uzima viko kwenye ulimi wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa pale nje wanasema kwamba maisha ni magumu, na Mama Mika na yeye anasema kweli maisha ni magumu. Hapana, you should, unapaswa useme positive. Usema positive, usiseme kitu ambacho ni negative. Lakini pia how do you use your tongue? Unatumia your tongue kuharibu au unatumia kutengeneza? Bwana Yesu asifiwe. Ulimi unaweza ukakuwezesha kwenda kwenye kiwango kingine au usikuwezeshe kwenda kiwango kingine. Let me tell you. Ulimi unaweza ukakufanya uwe promoted au uwe demoted. Na ukiwa promoted umeenda kwenye kiwango kingine. Ukiwa demoted hautaenda kwenye kiwango kingine. Bwana Yesu apewe sifa. Na last year kulikuwa na sherehe kazini kwetu. So kulikokuwa na sherehe, what happened? Ilikuwa ni sherehe ya staff. Then one of the tukaondoka nyumbani. Sasa one of the staff akawa anajisikia vibaya, akarudi hospitali. Alivyorudi hospitali akapimwa, pressure ikawa haiko vizuri, lakini akawa amezimia. So akapelekwa wodini, akalazwa. Alivyolazwa, staff mwingine alikuwa anatoka nyumbani anaingia night shift. Alivyokuwa anaingia night shift, akakutana na soja, askari. Akamwambia, wewe unajua fulani amekufa? So huo ni ulimi, that is the tongue talking. Unajua fulani amekufa? Huyo aliyekuwa anaingia night naye akaanguka akazimia. Just angalia ulimi ulivyosababisha matatizo. Akachukuliwa akapelekwa wodini, naye akaendelea kutundikiwa drip. Kumbe hajafa, amezimia. Huyu soja akamuona director anapita. Huyu aliyekuwa amezimia ni ndugu yake director wa kwanza, sio wa pili. So akamwambia kwamba fulani yupo wodini amekufa. Mkurugenzi naye kidogo anataka kuanguka, akajikaza akaenda wodini aone kweli mtoto wangu amekufa. Kwenda akakuta hajafa, lakini wakapiga maombi, wakaomba, akaendelea vizuri. So what happened? Huyu soja kesho yake ulimi ukamkosesha, sio hata kuwa demoted, ukamkosesha kazi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa aende viwango vingine, lakini akashuka viwango. Can't you see?
Vile ulimi unavyoweza kukusababishia matatizo. Ulimi, tutumie ulimi vizuri. Unatumia ulimi kwa ajili ya kuchonganisha watu, kwa ajili ya kupeleka maneno ambayo hayafai, kwa ajili ya use your tongue. Mama Irene, tumia tongue vizuri. Tumia ulimi vizuri. Usitumie ulimi vibaya. Tumia ulimi vizuri. Use your tongue wisely. Tumia ulimi vizuri. Use your tongue wisely. Kama umeona kuna kitu ambacho hakiendi vizuri kwenye chama cha wamama, call mwenyekiti. Mwambie mwenyekiti kuna hiki na hiki na hiki ambacho hakiendi. But how do you see ukipeleka kwa huyu, unapeleka kwa huyu, at long last chama cha wanawake kinakufa. Are you really kujenga ufalme wa mbinguni au unabomoa ufalme wa mbinguni? Unashusha ufalme wa mbinguni na viwango vinashuka. Bwana Yesu apewe sifa. Use your tongue wisely. Tumia ulimi vizuri. Kwa hiyo yule soja alikosa kazi kabisa, hakupelekwa hata sehemu nyingine. Alikosa kazi kabisa kabisa. Msamaha ulishindikana. Tunaambiwa tusamee, lakini msamaha ulishindikana. Just imagine, alikosa mtu kuzimia, shift ikakaa bila mtu. Alikosa hata mkurugenzi mwenyewe pia kupandisha pressure and so on and so forth. Bwana Yesu apewe sifa. So use your tongue wisely. Tumia ulimi vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Na lakini jambo lingine ambalo tunaweza kufanya usiende kwenye viwango vingine ni overestimate the enemy. Overestimate the enemy. Kumpandisha, kumuona adui. Adui ni mkubwa kuliko Mungu. Wakati Biblia inasema kwamba 1 John 4:4, Yohana wa kwanza 4:4 inasema kwamba jambo ambalo tunalojua, tunalopaswa kujua ni kwamba tuliye naye ni mkubwa kuliko ambaye ni wa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Tuliye naye ni mkubwa kuliko ambaye ni wa hapa duniani. Tumuone Mungu ni Mungu, ni mkubwa sana. Mungu anaweza kila kitu. Mungu wetu ni kila kitu katika maisha yetu. Achana na kuona adui, hata adui lazima aje. Kwa kwetu sisi lazima adui afike. Mzee Dororo, lazima biashara ikutane na maadui. Lazima biashara ifanye hivi. But ujue kwamba unaye Mungu. Unaye Mungu ambaye anakupigania. Unaye Mungu ambaye amekufikisha mpaka mahali ulipo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mimi huwa namuona Mungu sana. Namuona Mungu sana. And I really know I have God. Bwana Yesu asifiwe. I have not only God, a living God. Bwana Yesu apewe sifa. So tumshushe adui. Ukipitia kwenye majaribu yoyote yale, kwa sababu lazima tupitie kwenye majaribu. Usipopitia kwenye majaribu, just ask yourself, nina nini? Kwa hiyo ukipitia kwenye majaribu, jua kwamba ninaye Mungu. Tanguliza Mungu. Jua kwamba Mungu yupo, Mungu anaishi. Bwana Yesu apewe sifa. Tujue kwamba adui hawezi akatufanyia kitu chochote kile. Yupo Mungu ambaye anayeishi. Yupo Mungu ambaye anayetupigania kila usiku. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi pale tulipo tupo wenyewe, hatuna jirani. Pastor anajua na wazee wa kanisa wanajua. Bado hatujapata jirani pastor. Kwa hiyo tupo wenyewe, hamna nobody. Kwa hiyo tuko na Alpha wenyewe, mzee amesafiri kikazi. Kwa hiyo tuna usiku ukifika tunajua tunaye Mungu. Mungu anayetulinda, Mungu anayetupigania. Tukishaomba tunalala. Tunaamka saa 11 tunajiandaa, tunaenda kanisani, tunaenda kazini au kanisani, tunafunga, tunaiachia nyumba Mungu. Kwa hiyo hatuogopi.
Mtu mmoja akaniambia, ai, yani wewe mnalala pale na mtoto wa wawili. Nikamwambia niliye naye ni mkuu kuliko majirani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hatuogopi kitu chochote. Hata popote pale mimi huwa siogopi. I can face. Lakini ninapo face, I can face with Lord. Unajua watu wengine wanaingia kwa mambo ya duniani. Mtu mwingine lazima aende kwa mganga, mtu mwingine lazima aende sehemu ili, lakini mimi, you should go with God only. Mtegemee Mungu peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani mshushe kabisa. Enemy mshushe kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia kuna hapo tulikuwa tunaangalia zile mbinu ambazo zinaweza zikakufanya usiende kiwango kingine. Tumeona fear, tumeona ulimi, na tumeona underestimation of overestimation of enemy. Lakini pia nataka tuangalie yale mambo ambayo yanaweza kukufanya uende kiwango kingine. Moja ni prayerful. Prayerful. Unapaswa uwe mtu wa maombi. Uwe mtu wa maombi. Bila maombi huwezi kwenda popote. Bila maombi huwezi kufanya kitu chochote. Bila maombi, maombi ndio kinga yetu. Maombi ndio everything katika maisha yetu. Kwa hiyo there are battles. Kunayo vita ambayo tunakutana nayo katika ulimwengu. Tunayo vita ambayo tunakutana nayo ulimwenguni huu. Kwa hiyo bila maombi utawezaje? Hata Yesu mwenyewe alikuwa mwana wa Mungu, lakini alikuwa anakaa kwenye maombi. What about you ambaye upo tu umezaliwa na mtu na alikuwa mwana wa Mungu kabisa kabisa, lakini alikuwa hawezi kukaa bila maombi. Kwa hiyo you should be prayerful person. Lazima uwe mtu wa maombi. Uwe mtu wa maombi asubuhi, uwe mtu wa maombi mchana, uwe mtu wa maombi usiku, uwe mtu wa maombi kila wakati, uwe mtu wa maombi. Kuna maombi ambayo ni mazuri sana. Maombi yale ya asubuhi, maombi yale ya morning glory. Hayo maombi ni mazuri sana kwa sababu kwanza unakutana na Mungu kabla hujakutana na mtu yeyote. Unakutana na any kitu chochote kile kabla hujakutana na, unakutana na Mungu kabla hujakutana na anything. Unakutana na Mungu kabla hujaenda kwako nje. Upo pale asubuhi unaomba, lakini hujaona mazingira ya kule nje. Ni very strong prayer. Bwana Yesu apewe sifa. So you should be a prayerful person. Lakini pia jambo lingine lazima ujue, our God is unlimited. Mungu wetu ni Mungu ambaye hana mipaka. Mungu wetu hana mipaka. Mungu wetu sio wa Kigoma, Mungu wetu sio wa Mbeya, Mungu wetu sio wa Morogoro, Mungu wetu sio wa Makonde, Mungu wetu sio wa wapi. Mungu wetu is unlimited God. God is our unlimited God. Lazima ujue Mungu wetu hana mipaka. Mungu wetu anapenya. Mungu wetu anaingia. Mungu wetu anaweza. Nimemaliza kusema kwamba wakati nilipokuwa ninaongea kuhusu overestimate the enemy, nimeongea kuhusu Mungu. Nimesema kwamba Mungu wetu lazima ujue hana mipaka. Lazima Mungu wetu ujue anaweza everything. Ni imani yetu tu ambayo inakuwa ni ndogo, ndio inayosababisha tusishinde majaribu. Lakini Mungu anaweza everything. Mungu anaweza kupenya. Mungu anaweza kuweza kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nikiwa class 4, baba yangu alikuwa hajaokoka. Kwa hiyo kaka yangu alikuwa anataka kuoa na harusi.
Kwa hiyo baba yangu akawa amekataa asioe na harusi, akasema mimi sitaki harusi. Wakati harusi ni kitu kizuri. So what happened, ingawa nilikuwa mdogo lakini mama yangu alinifundisha maombi. Mama yangu tukaanza kuomba. Tulianza kuomba. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. Lakini kwa imani tunajiandaa na harusi ambayo hatujui kama itakuwepo, kwa sababu ameshakataa. So wakati ilifika harusi ilikuwa Saturday. Ilipofika Friday, mama yangu usiku akaonyeshwa. Ilikuwa Thursday usiku kuamkia Ijumaa, mama yangu akaonyeshwa magari ya harusi na nini na nini na nini. Asubuhi akaamka akanisimulia class 4. Sielewi, lakini lakini nilikuwa namsaidia kuomba. But ujue God is God of unlimited. Ni Mungu ambaye hana mipaka. Tuliomba, baba hakuwa karibu, alikuwa mjini. So alikuja akatuambia kwamba nimekubali harusi itakuwepo na mimi mwenyewe nitakwenda kwenye harusi. Bwana Yesu apewe sifa. It's a God of possibilities. It's a God who is unlimited. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini lazima urenew your strength. Huwezi ukakaa unataka kwenda kwenye viwango vingine na hau renew your strength, hau kuongeza upya, kujiongeza upya, kujiongeza upya, kujiongeza upya kila wakati. Kujiongeza, develop your muscles. Ya, acha muscles zetu, katibu, usiende kufanya mazoezi ya muscles kwa ajili ya kujenga mwili. Muscles tengeneza pia kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tengeneza your muscles in the Lord. Tengeneza pia kwa ajili ya Mungu. Mamika, nilikuona pale unafanya mazoezi. Wewe unafanya mazoezi upunguze mwili. Fanya mazoezi upunguze mwili pia kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. So renew your strength. Renew your strength. Fanya upya kila wakati kwa ajili ya kwenda viwango vingine. Because you cannot go to the next level when you are weak. Ukiwa unaumwa, ukiwa mwili uko weak, mwili hauko vizuri, huwezi kwenda kwenye next level. Bwana Yesu apewe sifa. Develop your muscles. Tengeneza muscles zako kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. But another thing, kitu kingine, it's about giving. Kitu kingine ni kuhusu kutoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kutoa. Kutoa ni jambo la muhimu sana katika maisha yetu. Kutoa sadaka, kutoa fungu la kumi, kutoa mpango mkakati, kutoa kwa yatima, kutoa, it's very important kukupeleka kwenye next level, kwenye viwango vingine. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu huwa anaguswa sana na sadaka. Mungu huwa anaguswa sana na sadaka yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukitaka kujua Mungu anaguswa sana na sadaka, toa kwa moyo mmoja. Give kwa moyo mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Utajua kweli Mungu anaguswa na sadaka. Sadaka ya ada ya wamama, sadaka ya anything, toa. Tithing, toa. Kwa sababu the Bible says fungu la kumi ni sehemu ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. One time nilikuwa kazini. So sikutoa kwa ajili ya promotion, nilitoa kwa ajili ya kulinda Kazi. Bwana Yesu apewe sifa. So nikaitwa, nikaambiwa panatakiwa pawe na katibu wa kituo, katibu wa afya wa kituo. So kulikuwa na obstacles, kulikuwa na vipingamizi kwa sababu ya vitu vingi ambavyo vilivyokuwa vinahitajika. So mimi nilikuwa Musa, nikaanza kutoa, unajua hiki, nikaanza kutoa sababu, nikaanza kutoa sababu, nikaanza kutoa sababu, sababu nyingi, sababu nyingi, sababu nyingi. Lakini hizo sababu Mungu hakuzikubali. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nakumbuka wakati huo mchungaji aliomba kuhusu kibali. Alipokuwa anaomba kuhusu kibali, akapita akanigusa. Nikajiuliza, au ni hiki kibali mchungaji alichoomba au ni nini? So nikajikuta niko pale. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo giving, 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 kutoa. Bwana Yesu apewe sifa. Huwa napenda ule msemo wa katibu anaosema hakuna aliyemtolea Mungu akabaki vile alivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Toa kwa ajili ya Bwana, toa kwa ajili ya Mungu, toa kwa ajili ya mpango mkakati, toa kwa ajili ya fungu la kumi. Usimuibie Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni kwa ajili ya ulinzi wako. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ya mwisho ni envision your next level. Envision your next level. Hiyo inamaanisha kwamba kukuwa na vision. Wakati Januari ilipofika tarehe 1, kuna watu ambao waliandika kwenye diary zao, huu mwaka nitajenga, huu mwaka nitanunua hiki, huu mwaka nitafanya hiki, huu mwaka nitanunua hiki. Ukisoma Habakuki 2:2-3 inaelezea pia ni vizuri kuandika, lakini hivi vitu ukiandika lazima pia uviombee. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu an action without a dream is a mere dream. Yaani matendo bila ndoto. Yaani unasema tu nitafanya, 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 nitafanya. Bila ni kama dream, ni kama dream, mere dream. Bwana Yesu apewe sifa. So envision your next level. Ya chukua, viandike, alafu uviombee. Bwana Yesu apewe sifa. So nitafika hapo, lakini nitasema kwamba I pray that your journey for the next level to be all the best in Jesus' name. Asante sana.
Barikiwe sana. Mungu akubariki. Haleluya. Jamani, simuona mambo haya? Haleluya. Kwa yule ambaye ameandika, amechukua kumbukumbu, lazima imtoe katika hatua nyingine. Kwa kweli ni mafundisho mazuri sana, Mungu anatupenda. Haleluya. Ukivijua vile vikwazo ukaweka pembeni na kisha ukachukua hizi mbinu, tumeongezewa kitu kikubwa sana. Bwana analo kusudi ili kuweza kutimiza katika mafundisho haya. Tumia kama dakika moja, zungumza na mwenzako, mkumbushe haya aliyojifunza. Mkumbushe kidogo. Mimi nimejifunza hiki, nimejifunza hiki. Kama dakika moja mbili, ongea na mwenzako. Ongea na mwenzako kwamba bwana, mimi nimejifunza hiki na hiki na hiki. Na kama kichwa chake kibovu hajaelewa chochote, basi utajua tu hapa hamna kitu. Wewe unalo, unamkumbusha mwalimu mwenyewe, ndio hapo yamekukuta. Ah, umegoma. Anakukumbusha.
Glory to God. Ameshaanza kutuambukiza sasa tuwe tunaongea tu Kiingereza. Mungu akubariki sana. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nani anajisikia kusema katika zile pointi hata dakika 2? Anajisikia amepata kitu cha kusema. Dakika 2 anajisikia katika fundisho la leo aseme kitu. Ndio nakuja. Asante. Karibu mzee Mwepashi.
Bwana apewe sifa. Amen.
Wakati praise kunakaa vizuri pia.
Mimi nimejifunza vitu kadhaa kwake. Kabla ya somo lake kwanza nimejifunza namna ya kutumia wakati. Hilo tu namshukuru Mungu. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Lakini pia somo lake alianza kwa kusema vitu ambavyo vinaweza kusababisha ukashindwa kufika kwenye kile kiwango chako ambacho Mungu amekusudia ukifikie. Amesema point tatu tatu. Pointi ya kwanza akasema uoga. Lakini hapo kwenye uoga akaweka mfano kwa Musa. Musa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hana uwezo wa kuweza kuongea, alikuwa kama ana kiugumizi ama kama bubu fulani hivi. Lakini Musa wakati anaogopa kwamba atawezeje kwenda kusema na Farao ili Farao aachie wana wa Israeli warudi kwao, maana walikuwa utumwani Misri. Lakini kumbe Musa hakujua kwamba Mungu ni mwenye nguvu, ataweza kumwandalia msemaji wake atakayesema kwa niaba yake, Haruni. Kumbe tusiogope, kama alivyosema tusiogope, yupo Mungu ameandaa yule atakaye kwenda kusimama kwa niaba yetu. Haleluya.
Amen.
Yupo Mungu atakayesimama kwa niaba yako kwa ajili ya kwenda kusemea kule kwenye mambo yako unayotaka yatimie. Hapo utasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 4:11. Haleluya. Lakini nakuja kwenye point ambayo inaweza kusababisha wewe ukapanda viwango vya juu. Hiyo ilikuwa uoga, ni point ambayo iko kwenye hoja ya kusababisha wewe uka drop down. Alisema kidogo Kinyakyusa na mimi naweka drop down, kushuka chini. Ile ambayo itasababisha wewe kuwe juu ni maombi. Haleluya.
Amen.
Hapo kwenye maombi maandiko yanatuonyesha kwamba ombeni lolote kwa jina langu naye atatenda. Sasa ukiwa ndani ya Mungu na Mungu akiwa ndani yako, utaomba lolote na atatenda. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa akazungumza kwa habari ya maombi, na mimi kwenye maombi naongeza na neno la Mungu. Hauwezi kuwa na maombi kama hauna neno.
Ubarikiwe sana. Imekutosha. Wewe unaweza kaanza kuhubiri.
Haleluya.
Imekutosha. Asante. Njoo Fide. Umenyosha mkono ulikuwa unasema? Tukupe karibu karibu. Ulikuwa unanyosha. Ulikuwa unashangilia. Umeshangilia vizuri sana. Tatizo umefanya hivi. Mimi nikajua kumbe amekukuta. Basi sema chochote ambacho umebarikiwa nacho kupitia mhubiri. Usitoke hivi hivi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mi nimeshika pointi zote, lakini naweza nikasema ile ya uoga wa kufikiria. Anasema kwamba kuna uoga wa kufanya na mwingine umewaza ufanye hivi lakini unaogopa. Yaani ukiwa katika mawazo yako unaogopa vile vile. Amen.
Amen. Asante sana. Haya haya. Haya. Mama Mulike njoo basi yafuata fuata.
Haleluya. Amen. Na mimi nitazungumza kidogo tu. Pointi zote ni nzuri na zimenitoa mahali pamoja kwenda sehemu nyingine, lakini napenda kuzungumzia kwa habari ya ulimi kwa sababu nime experience sana pia katika ulimi mimi mwenyewe. Ulimi ni kitu kidogo, Biblia inasema ni kiungo kidogo lakini kina nguvu. Nimejifunza kupitia ulimi. Kuna wakati unaweza ukatamka kitu kama mzaha lakini kumbe kinafanya kazi. Nikaja kujua ni kwa nini, kumbe ulimi kweli una nguvu kama ambavyo neno la Mungu linasema kwamba kwa hiyo tuwe makini. Nilichojifunza, tuwe makini sana. Usitamke kitu kwamba tu nimetamka imepita. Yamkini umejitamkia laana afu ukajikuta unaishi ile laana.
Lakini usijue ukatafuta sababu za nje kwamba kwa nini labda sibarikiwi au kwa nini ninapita katika hali fulani. Kumbe ni wewe mwenyewe ulijilaani. Kwa kupitia ulimi unaweza ukatamka baraka, unaweza ukatamka laana. Lakini pia kutamkia wengine, unatumiaje ulimi wako kutamkia wengine? Unatamka laana kwa wengine ama baraka? Usipende sana kutumia mazingira yoyote yasikushawishi kutamka laana kwa mwingine.
Amen, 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 amen. Asante sana Jessica. Gabriel utamalizia, afu basi wengine wakati mwingine ni muite kwanza mtoto wangu, nimekuacha. Jessica.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumebarikiwa na somo, lakini mimi nimebarikiwa zaidi kwenye kutoa. Mimi binafsi ni shuhuda mzuri kwenye utoaji. Yaani mwaka jana nilipoweka nadhiri ya mpango mkakati sijapungukiwa.
Amen.
Yaani nimemuona Mungu kwa namna ambayo hadi mwenyewe nilikuwa nikikaa nafurahia. Kwa hiyo tutoe. Aliposema tumjaribu, ana kusudi kamili. Tutoe jamani, mbarikiwe.
Amen, asante sana. Gabriel.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki kwa jinsi ulivyotuhudumia. Nimejifunza cha kwanza, ameweza kutumia muda vizuri, lakini pointi zake alivyoziweka zote ni nzuri. Kwa haraka haraka amezungumza habari ya ulimi, akazungumza habari ya hofu, lakini pia akasema tuna overestimate enemy. Lakini kwenye zile pande nyingine zile za upande wa mbinu za kutumia ili tuweze kwenda viwango vingine, amesema tu watu wa maombi, akazungumza kwamba tumu overestimate God, kwamba Mungu ni mwenye nguvu, alafu pia tufanyike kuwa watoaji. Sasa kwenye point ambayo moja nataka nikazie mimi ni ile point ya hofu, kitu yani katika mbinu, vitu vinavyotufanya tushindwe kuendelea mbele, kwenye hofu, kwamba hofu ndio kitu ambacho kwa namna moja au nyingine kinakwenda kinyume na imani, kwa sababu mtu yeyote mwenye sehemu yote ambapo kunakuwa na hofu, ni maneno mafupi unamwambia Mungu huwezi. Ukiona hofu ipo, manake bado kuna sehemu hakujakaa sawa, lakini utaona jinsi unavyozidi kukua juu kiimani, hofu inakimbia. Bwana sifiwe.
Amen.
Sasa nataka niseme nini? Kuna mstari ambao alipokuwa anafundisha nimekumbuka, akasema tushare pamoja. Isaya 8:12-13 anasema, msiseme ni fitna katika habari za mambo yote ambayo watu hawa wamesema ni fitna. Msihofu kwa hofu yao wala msiogope. Bwana wa majeshi ndiye mtakaye, namba 13 anasema, Bwana wa majeshi ndiye mtakaye mtakasa, na awe yeye hofu yenu, na awe yeye utisho wenu.
Amen. Turudie Isaya ngapi? Wengine ndo wanaandika.
Isaya 8 mstari wa 12 na 13 anasema msiseme ni fitna katika habari za mambo hayo. Lakini kwa kifupi anasema hivi, yani Mungu peke yake ndio inapaswa tumuogope. Tusiogope vitu vingine, ila Mungu atakapozungumza ndio inatakiwe awe hofu kwetu. Lakini mambo mengine ambayo yako nje ya miili yetu haitaki tuogope.
Amen. Asante sana, ubarikiwe sana. Katho utasema baadaye. Tusimame, tunaenda, muda wetu umetuacha. Lakini tunashukuru kwa mtumishi ametumia muda mzuri kwa kifupi, lakini ujumbe umeeleweka. Tumwabudu Bwana, tutamshukuru Mungu kwa kile ambacho umekipata. Mshukuru Mungu. Mahali ambapo hakuwa sawa, mwambie Bwana nahitaji kutengeneza, wakati kwa dakika kama 5. Baada hapo tutaruhusu wazee wa kanisa ataendelea na program.
Yes. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu Baba, twasema asante, twasema
Tunakushukuru, tunasema asante kwa neema pekee, asante kwa kutuhudumia siku ya leo, asante kwa kutufundisha. Ndiwe Bwana utufundishaye ili tupate faida. Ndiwe Mungu unayetufundisha katika hekima yako. Asante Bwana kwa kuwa unatuongoza katika njia ambayo umekusudia leo. Asante kwa kutupa neema na kibali tena kujifunza maarifa haya ili kwenda katika viwango vingine. Asante Bwana kwa kuwa ndani yetu haukuweka roho ya woga, bali ulitupa nguvu na ujasiri. Asante kwa kuwa kujifunza hivi, uoga hauna nafasi tena katika maisha yetu katika jina la Yesu. Uoga hauna nafasi katika jina la Yesu. Mawazo ya kushindwa hayana nafasi katika maisha yetu katika jina la Yesu. Kila kinachopangwa katika fahamu zetu ambacho hakiko sawa tunakikataa katika jina la Yesu. Fahamu zetu zikabadilike, tukabadilishwe fahamu wetu. Tazama, tukatembee katika msingi wa kimungu. Mahali ambapo tumepakosea kupitia ulimi wetu, E Bwana, ndiwe ikae katika midomo yetu. Tazama Bwana, kwa kuwa umetufundisha namna ya kutumia ulimi vile ipasavyo. Asante kwa kuwa umekusudia kutuandaa ili tutembee katika viwango vingine, katika ulimi wetu tupate kukiri vile inavyopasa. Asante Bwana kwa kusema nasi katika hatua nyingi. Asante kwa kutufundisha katika mambo mengi. Asante kwa kufundisha tuwe na imani, tukutegemewe Bwana. Asante kwa kutufundisha namna ya kutoa. Asante kwa kutuandaa katika hatua nguvu kubwa, na kwamba adui hana nafasi nasi hatutakuweza kumuinua tena. Tunapaswa tunatambua sasa adui alikwisha kushindwa na hana nafasi katika maisha yetu katika jina la Yesu. Hana nafasi tena, bali tunakuinua wewe. Hatutamwangalia adui tena, bali tutakuangalia wewe. Tunakuangalia wewe, tunakuangalia wewe Bwana, uliye nguvu yetu, uliye uzima wetu, uliye wokovu wetu, uliye kibali chetu, uliye utukufu wetu. Tunakuangalia wewe, uliye mamlaka yetu ya mwisho, uliye utukufu wetu Bwana. Oh, dhihirisha neema na kibali, nasi tunakutukuza, tunasema asante kwa kuwa wewe ndio utoshelevu. Tunalibariki kanisa la Paradise, nasi tunatamka kuwa imani watu waliofika mahali hapa tena wakapande viwango tena, wiki hii wakapande viwango, wakaongezeke viwango katika jina la Yesu, wakaongezeke viwango, wakaongezeke viwango katika jina la Yesu, wakaongezeke viwango, viwango katika kazi, viwango katika biashara, viwango katika maisha ya kiroho, viwango katika maisha ya kiroho, kila mmoja akaongezeke viwango katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema na utukufu vikadhihirike kupitia kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Shangilia tena Bwana. Amen. Mungu akubariki sana. Unaweza ukaketi. Mungu akubariki pia mtumishi uliyetuhudumia. Mungu akubariki sana. Karibu mzee wa kanisa.
Amen. Tupungiane mikono namna hii. Fundi mitambo, naomba uniongezee sauti kidogo. Namshukuru Mungu siku ya leo nami kuwepo madhabahuni.